Sasa unasikia wewe kiongozi wa wafanyabiashara, na niwaambie uongozi wa mkoa, uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa, mjifunze kutatua matatizo ya wananchi.
Naam baba.
Haiwezekani tatizo limekuwepo tangu mwaka 2016 mpaka leo halijatatuliwa. Watu mnawazungusha tu. Watu hatukuzaliwa wote wenye uwezo unaofanana. Yuko mwingine anaishi kwa mchicha, mwingine kwa nyanya. Wewe unamlazimisha mpaka ujenge gorofa. Kajenge gorofa basi huko nje, watafata huko wanaotaka kuuza nyanya kwenye gorofa. Haya, wafanyabiashara wadogo wadogo, kaendeleeni na eneo lenu hilo.
Asante baba, asante, Mungu akubariki.
Na mimi nitawachangia, nitakata mahali kwenye halmashauri. Mheshimiwa Waziri, waletee hao wafanyabiashara wadogo wadogo milioni 200 au 300 ziwasaidie katika kujenga hilo eneo.
Asante baba, Mungu akubariki sana mheshimiwa.
Kaanzeni hata kesho, lakini msigombane.
Baba, tunashukuru sana, Mungu akubariki.
Mkajipange vizuri, mjenge hilo soko lenu kwa nyumba zinazofanana, muuze huo mchicha, muuze nyanya, na wakati mkiwa mnaendelea kujenga muendelee kuuza, hata kesho mwanze kupeleka kule biashara.
Asante baba, asante sana baba, Mungu akubariki.
Rukwa oye! Na manispaa msiwasumbue, kwa sababu sasa bado wanajenga. Msiende kukusanya hata hela huko. Unajua mambo mengine ndugu zangu tunayaleteleza sisi wenyewe. Mkuu wa mkoa yupo, meya yupo, madiwani wapo, maofisa ardhi wapo, madisi wapo, mambo hayatatuliwi miaka mitatu. Nawapongeza sana wafanyabiashara, endeleeni kuchapa kazi na Mungu atawajalia. Uzeni nyanya, uzeni dagaa, mpaka dagaa ikapande kwenye gorofa. Sasa manispaa, tafuteni eneo lingine la kujenga soko lenye gorofa, kwa sababu hata huu mji unapanuka. Hamwezi mkalazimisha kujenga tu pale. Pimeni eneo moja kubwa, katafuteni hizo fedha za uwekezaji, jengeni hilo la gorofa.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.